Kwanza, kampuni ya Royal Media Services leo imetoa msaada wa vyakula na bidhaa nyingine kwa kituo cha watoto yatima cha Good Hope katika mtaa wa Kariobangi South. Bidhaa hizo zilitolewa huku mfungo wa Ramadhan ukikamilika.
Baadhi ya Waislamu Mombasa walimiminika katika misikiti na maeneo mengine ya ibada ikiwemo uwanja wa Ronald Ngala kwa sala, huku mwito wa kuwasaidia wasiojiweza na kutangamana na wengine ukitiliwa mkazo.
Akipita training kama hii, basi akitoka, basi huwa ni mtu mwingine, akawa ni mtu ambaye yuko tayari zaidi sasa kuishi katika ulimwengu huu, hali ya kuwa ni mtu yeye ambaye anaheshimu haki za wenzake, anawakumbuka wale ambao ni wanyonge, anawasaidia wale ambao wako chini yake, na anaangalia wale walioko chini zaidi kuliko kuangalia walioko juu.
Kwa wanawake hawa wasiojiweza wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa chakula, zaka ikiwa nguzo muhimu katika dini ya Kiislamu.
Familia hizi zinatia ndani sasa wale wakongwe ambao sasa ukiangalia hawana nguvu za kufanya kazi, hawana uwezo wa kutafuta pesa.
Kampuni ya Royal Media Services haikuachwa nyuma, ikitoa msaada wa vyakula na bidhaa nyingine kwa kituo cha watoto yatima cha Good Hope Markazilbanati Ismailia katika mtaa wa South C, kaunti ya Nairobi. Tabasamu ilidhihirika wakati wa hafla hiyo ya kukamilisha mfungo wa Ramadhan, huku ujumbe wa wafanyakazi wa kampuni ya Royal Media Services uliojumuisha watangazaji wa runinga ya Citizen, Radio Citizen na idara nyingine za kampuni ya Royal Media Services wakipokea msaada huo. Wasimamizi na watoto wa kituo hicho cha Good Hope walipongeza kampuni ya Royal Media Services kwa kuwakumbuka wakati huu na kuwapa bidhaa ambazo zitawasaidia.
Tunashukuru sana shirika la Citizen ambao wamekuja kututembelea siku ya leo na kufurahisha watoto.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.